No Stress TV.
Yes, bana, hali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa TV yako janja hii, wananitaga Bienvenue Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, wajanja wa Korea wananitaga John Uni, wanangu wa China wananitaga Zenshen kutoka Zani Family. Kama ndo raundi ya kwanza, subscribe, share, like na comment, utakuwa umetisha sana vya kutosha. Unaambiwa ya kwamba mwanaume ndo kiumbe pekee ambacho kinatakiwa kusimama ndani ya masaa 24 mchana, kusimama kutafuta riski ili watoto wapate kwenda chooni, pia vile vile usiku asimame ili mama mtu apate faraja, au sio? Aspendi muda kidogo ajifili ya kwamba naye mambo yanaenda vizuri. Kama unavyoona mwanetu hapa ameamua kusimama mchana ili kutafuta nini? Ugali uzidi kwenda tumboni na uzidi kupatikana vya kutosha. Kama unavyoona bana, hizi hapa ni shughuli ambazo anazifanya kwa sababu ya kukidhi mahitaji ya familia yake. Sasa iweje mwanaume mwenzangu unabagua kazi, unachagua kazi? Wanaume hawabagui kazi, malijali hawabagui kazi, au sio? Ngoja nibonge naye hapa, afu kuna Master Kucha hapa tutabonga naye, atatuambia ilikuwaje hadi idea ya kufungua kitu kama na hiki wakafikia hatua kama na hii. Cause ni hatua kali ya wamejituma vya kutosha, wamepambana. Yes, ili ufikie hatua kama na hii inahitajika mpambanaji kama yeye, kama mimi hapa, kama jamaa hapa. Afu kwa majamaa ambao wanapitia wakati mgumu hapa ili kukusanya cash, jamaa ambaye anafanya kazi ya kuosha miguu hapa, jamaa anapitia wakati mgumu sana kama unavyoona hapa. Nibonge naye afu tujue mengine baadaye. Inakuwaje kaka?
Safi.
Fresh kabisa.
Fresh kabisa.
Mzima wa afya.
Mzima.
Sema nao wanakutaka nani?
Naitwa Sele.
Selemani.
Yeah.
Naona bro ndo wanasemaga ndo massage au ndo nini?
Hapa tunaosha miguu.
Okay.
Tunasafisha miguu, yani kabla ya kuweka kucha tunasafisha kwa miguu afu unaenda kuweka kucha pale.
Okay. Hapa anasafisha miguu afu kuna jamaa ambaye anahusika na kucha, au sio?
Yeah, ndiyo.
Kwa akitoka hapa anaenda moja kwa moja kwenye kubandika kucha.
Yeah, hapa tukimuosha hapa tukishamsafisha hapa anapakuswa, anapakwa mafuta afu anaenda pale.
Yeah. Okay. Umesema unaitwa nani?
Naitwa Sili.
Selemani, yes.
Yeah.
Umeoa bro?
Yeah, na mke.
Na watoto wangapi?
Mtoto mmoja.
Labda shughuli za kazi za saluni umeanza toka lini?
Hivi na mwaka na nusu.
Mwaka na kama miezi 6 hivi.
Yeah.
Labda ilikukosti kama miezi mingapi hadi kuzielewa shughuli nzima za saluni?
Nikusi kabisa miezi 8.
Miezi 8 unajifunza tu. Na kwa sasa tayari upo sawa.
Yeah, nipo sawa.
Labda kwa shughuli nzima za saluni unahusika na kusuka au kushefu au kuosha miguu tu?
Hapa kama hii saluni hapa ni saluni ya ususi na kupaka rangi, basi yani tunasuka na kubandika kucha, ndio huduma zetu hapa.
Okay. Na kubandika kucha.
Tunaweka dawa lakini kusheva tushevu.
Ndio service ambazo zinafanyika. Okay.
Yeah.
Kwa tuseme in short ni huduma za kike ndio zinapatikana.
Yeah.
Je, hapa saluni kwetu kunapatikana pia wafanyakazi wa kike?
Wafanyakazi wa kike bado hawajawepo.
Okay. Okay bana, rudi kwako, naomba nibonge na sister kidogo hapa ambaye ni mteja. Jambo dada.
Jambo, niko sawa.
Uko sawa? Unakutaka nani?
Naitwa Zai.
Okay dada Zai. Karibu kwanza saluni kwetu hapa.
Asante.
Yes, ni huduma gani ambayo imekuvutia hapa?
Duma naambia kucha tu.
Ya kucha.
Yeah.
Labda kwa kubandika kucha hapa imekukosti kama shilingi ngapi ya mali?
6,000.
6,000.
Yeah.
Kubandika tu kucha miguu miwili au mguu mmoja?
Miwili.
6,000.
Yeah.
Ah, kumbe service hapa iko poa.
Iko poa kabisa. Yeah.
Labda ulivyoona hali ya wahudumu umeona mambo yako sawa au vipi?
Yaani wahudumu wanajua jamaa.
Wanajua mpaka basi eh?
Yeah.
Mpaka wanakera. Au sio?
Yeah.
Haya bana, karibu saluni kwetu.
Haya, asante.
Okay. Ulisema unaishi wapi?
Mimi naishi HD.
HD. Ah, kwa umetoka HD hadi hapa Kariakoo kwa sababu ya kubandika kucha.
Yeah. Yeah.
Ah, jamaa wanajua wanaweza.
Kwenye ubora wao jamani.
Okay. Haya bana, ningeomba kameramani nifate hapa nikabonge na Master Kucha sasa mwenyewe. Nifate hapa kabonge naye tujue shughuli zinaendaje. Sijui hapo kama unanipataje hapo. Mzee baba inakuwaje?
Ah, fresh.
Uko poa.
Ah, kama dawa kabisa.
Okay, sema nao unakutaka nani?
Ah, mimi kwa majina naitwa Master Kucha, yeye peke kambi nzima. Ukiona wengine feki feki kabisa.
Master Kucha.
Eh, mwenyewe huyo hapa.
Okay bana. Labda service za saluni umeanza toka mwaka gani?
Ah, hivi nina miaka 5 sasa kwenye hii kazi yangu kabisa.
5. Okay, labda kwa mtaji ambao ulianza nao ulianza kama na shilingi ngapi?
Mimi tu nimeanza tu na mtaji mdogo sana tu kama 20,000 tu hivi.
20,000.
Tu. Eh.
Hadi kwa sasa naona saluni tayari imekamilika.
Eh, unaona mdogo mdogo na bado, si unaona mazingira bado hayajakaa vizuri.
Okay.
Eh, ndo bado tunaanza anza, unaona hata rangi zenyewe bado ndogo. Eh.
Labda huduma special ambazo zinapatikana hapa saluni kwetu ni huduma gani?
Hapo kuna huduma nyingi tu kabisa. Unaona? Hapa tunasuka, tunachora kucha hizi, tunaweka kucha, Tunachora tatu vile vile, tunachora piko hata Waislamu, hizi michoro ya Waislamu yote tunachora. Yaani ni huduma nyingi tu ambayo inapatikana hapa.
Okay, labda kwa huduma ya tattoo hapo, tattoo unafanya kwa shilingi ngapi?
Tatu inategemeana na mchoro ambao mteja atakao kuambia. Sijui akisema kama jina eti natakiwa nijore sijui papi.
Okay.
Papi nachukua tu kwa 7,000 tu.
7. Okay, wateja labda wangehitaji kupata location kamili waelewe hii saluni inapatikana wapi, waambie kidogo.
Sehemu ambapo hii saluni yangu inapatikana ni hapa maeneo ya Kariakoo P1. Yaani address nzuri tunaweza sema hapa kwenye hii group Misa.
Yeah.
Karibu na group Misa hapa ndio ambapo tunapatikana.
Yeah, ndio location tosha.
Ndo penyewe kabisa.
Okay, labda watazamaji wangetaka wafahamu kitu kimoja na waelewe kitu kimoja. Hivi umeoa au umeolewa bro?
Mimi bado handsome ni na mke lakini
Una mke. Au tuseme umemzalisha mtoto wa mtu.
Bado na mke ndani, nimemweka ndani kweli.
Maex wangapi?
Max ndo tufunge bana, mke wangu anaweza kaona anaharibu, unaona tena.
Kama wengi sana. Au sio? Okay, umesema watoto wangapi?
Mimi na watoto tu wawili tu.
Watoto wawili. Yes, niseme bro umejituma vya kutosha sana, maana nikicheki hapa kwa mazingira ya nyumbani kwetu, so kila kijana ambaye anajituma kufanya kazi kama na hizi. Ase niseme tu God ya kubless ufikie malengo.
Ndio kabisa. Ndio kabisa, najiforce kabisa japokuwa sijawa na support, lakini najituma na nategemea kuna siku nitatoboa tu. Ndio, si unajua tena.
Okay, labda ikatokea ndo mteja amekuja hapa kuja kubandika kucha, au sio? Yes, mkao mmeelewana bei, baada ya kumaliza kazi mteja akwambia bahati mbaya kama nimesahau pesa nyumbani hivi. Wewe kama wewe unaweza kumfanya kitu gani au unafanya kitu gani hapo?
Si unajua hizo changamoto tunazipitia mara nyingi tu, kama hivyo anakuja afu ana hela. Lakini akiwa kama ana hela na ni mteja ambaye anakuja kila siku kuchoresha, tunakuwa tunamuelewa.
Inawezekana amekosea.
Inawezekana anaweza kaondoka tu afu akanicheki baadaye, anaweza akanisendia hata kwenye M-Pesa au analeta mwenyewe, maana nimeshamfahamu, hawezi akakimbia. Lakini kama si ni yule ambaye mimi sijamfahamu, ni safari yake ya kwanza, tunakiwasha kabisa.
Inaeleweka hiyo.
Ndiyo kabisa.
Waone wakubali pesa iende, au sio?
Ndiyo kabisa.
Maana material wewe ukoti wala una kiwanda unatumia pesa pia ili.
Nanunua kabisa, nanunua kabisa, ni kweli.
Okay bana, naomba nibonge na mteja wetu kidogo hapa.
Poa, hamna shida.
Dada, mambo vipi?
Safi.
Uko sawa? Wanakutaka nani?
Suzi.
Suzi. Dada Suzi, hapo umeona huduma zetu zikoje?
Ziko poa.
Umelizia kabisa. Labda umetoka wapi ili kufuatia huduma zetu hapa?
Ka.
Nyumbani ulipotoka hadi kufuatia huduma zetu hapa.
Ka eh.
Oh, K ya kwanza hiyo kwa wabongo hii itakuwa ni vigumu kutuelewa, lakini kwa wanetu ambao wamebahatika kwenda shule, ukisikia K hapo ni Kifaransa, badilisha kwa Kiingereza ni K ya kwanza. Dada Suzi ni mteja ambaye ametokea K ya kwanza kufuatia service hapa. Na unaambiwa hapa service zipo. Ukihitaji tattoo sehemu yoyote, mgongoni, huko nyuma kwenye makalio, kwenye paja, hadi ya kwenye macho kama Lil Wayne inapatikana hapa.
Ndio, zipo zinapatikana.
Au sio? Nakwambiaga wajanja wanatembea na media janja, tembea na Mbavu Moya hapo utakutana na vitu vingi sana, kuletea matukio nyumbani kama unavyoona. Dada anasukwa hapo, unaona ametulia mtoto hapo anasukwa. Alafu unaambiwa vitu vizuri vinagharamiwa. Unamchukua mtoto wa watu unamweka ndani, umlete saluni hapa. Saluni iko hapa bei nafuu. Mlete saluni hapa, kuna wahudumu ambao yani ambao wako street kwa sababu ya hii kazi.
Wapo kabisa.
So napeleka kila sehemu eti demu wako au mke wako atahudumiwa, no. Mlete hapa apigwe makeup. Si makeup unapiga bro?
Na makeup pia nimesahau kabisa. Tunaweka kila kitu, yani kila kitu kipo hapa. Hii ndo salon, ni wewe tu.
Zile kope kope zipo, zile ndefu zile.
Zipo, kila kitu kipo kabisa.
Okay. Labda dada Suzi, ungewaambia majirani kitu gani?
Ati?
Majirani wale ambao hawajaelewa hii sehemu, ungetaka kuambia kitu gani?
Sina cha kuambia.
Una cha kuambia? Hutaki wenzako wapendeze kweli?
Si wanajua.
Wapi basi hata location wakaribishe hapa.
Sikashasema location yenyewe.
Eti.
Yes.
Ah, dada Suzi bana. Hivi umeolewa?
Yes, nimeelewa.
Au bado upo kwenye mahusiano ambayo hujui yanahusiana na nani?
Lewa.
Tuambie mume wako anaitwa nani labda?
Nimekuja kunioji mimi oji.
Au ndo jamaa huyo? Au ndo jamaa huyo?
Jamaa.
Mimi Master Kucha bana. Mimi tu ni Master Kucha tu hapa mimi.
Ah, Master Kucha. Haya bana.
Subiri kwanza. Hiyo ndio interview mkate.
Dada Suzi unasemaje?
Unaweka huko. Sawa.
Mkate ni mkate.
Dada Suzi unasemaje?
Unaweka hata huko.
Mkate.
Yaani kama nilivyokuambia.
Ah, yaani naambiana kija huko anaweza kapigwa sana.
Kunioji mimi.
No